Bana, kwenye random questions leo nipo na mashine ya kubonga, semaji la mnyama Ahmed Ally. Uko vyema?
Niko sasa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, kwenye random question ni maswali mchanganyiko. Kwenye swali langu la kwanza, siku ya kwanza wakati unapata simu ya kwenda Simba ilikuwa ni ya nani?
Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez. Kwako ni mtu wa aina gani?
Ni kiongozi mahiri ambaye binafsi alinisaidia kwa sababu wakati naingia kwenye kazi hii yeye ndo alikuwa mlezi wangu mkuu, kwa sababu ndo alikuwa bosi wangu. Kwa hiyo maelekezo mengi na nini na counseling nyingi za mwanzo nilizipata kutoka kwake.
Okay. Sawa. Kuna interview moja ambayo huwa inasambaa sana, ulikuwa unamhoji meneja wa timu ya taifa ya Tanzania walipofukuzwa, ukasema unajisikiaje kuwa meneja usiye na mafanikio? Unaikumbuka hiyo kitu?
Naikumbuka.
Jamaa alivyokuambia kwamba nitakutwanga kofi, ilikuwaje hiyo moment?
Nilijua hawezi kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo nilijua ni maneno ya hasira, na mimi nikaendelea kumtia hasira ili aendelee kukosea zaidi. Na mimi nilichotafuta pale ni yale makosa yake niende nikayatangaze.
Bwana Ahmed, unasifika kwa ubunifu sana. Ya kwanza ilikuwa ni kunyanyua kiatu, ya pili kutembea kama Morrison, ya tatu kuitwa Ahmed Ally Aucho. Ipi ambayo unakumbuka zaidi?
Okay, kunyanyua kiatu
Hii kunyanyua mguu mmoja.
hiyo ndo hiyo mpaka leo bado naitumia. Nikiwa nazungumza hivi lazima niweke crutch, wanasemaga hivyo.
Kunyanyua.
Alafu ile uwaga ni automatic tunajua. Najikuta tayari nimeshanyanyua. Na mazungumzo ya Kikolea yakiwa matamu lazima mguu unyanyuke.
Kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana wakati ambao unafungua kwenye Instagram yako?
Nikiingia kwanza lazima niangalie page ya Simba wamepost kitu gani. Umeona kama kuna kitu kinatakiwa kupostiwa kijapostiwa, basi nawasiliana na wahusika. Nikimaliza hapo nakuja kwenye page yangu naangalia post ya mwisho ina muda gani, ina interactions gani. Baada hapo naanza kupost kitu kingine.
Ulishawahi kusoma comments ama huwa una utamaduni wa kusoma comments?
Nasoma nikiwa nimetulia kwa mfano, au kuna kitu ambacho naweza nikapost yani kitu ambiguity ambacho nakipost kwa maksudi, hicho huwa nakaa naangalia hiki kitu gani kimetokea.
Moto umewaka.
Lakini vile vitu vingine positive na nini huwaga, lakini kile kitu ambacho hiki kitaamsha hisia za watu, lazima baadaye nikae nisome.
Wakati unasoma comment, ulishawahi kukutana na comment ambayo mpaka leo huwa unaikumbuka? Either ilikudistract sana ama ilikuchekesha sana?
Zinachekeshaga tu nyingi. Sana sana za matusi na nini. Lakini mtu nikifungua comment nikakuta ni comment mbaya, namfungua mtu namwangalia, alafu najua kwa nini amefanya hivi. Unakuta either labda ni mpinzani ama tu ni mtu ambaye amechokea chokea, yani ana hasira zake, kwa sababu huyu anatafuta relief ya maisha, unaamua kumwacha.
Sasa hivi umesema hutasifia sana wachezaji. Kwa nini?
Wana Simba wameniambia nisisifie sana kwa sababu moja wanaitaja hiyo inabaki nyuma ya carpet, ni sababu ya kifamilia, lakini nyingine wanasema hebu tuache tuwaone wenyewe, usitupe mafanikio, usitupe matarajio. Lakini nimejigundua siwezi kuacha kusifia. Sababu una mtu kama Joshua Mutale
SGR.
huwezi kuacha kuizungumzia.
SGR.
Sio, umeelewa? Sasa kwa kweli ni kazi ngumu mno kukaa bila kumsifia mchezaji kuliko kutomsifia. Yaani kutomsifia ni kazi ngumu mno kuliko kumsifia. Kwa hiyo na wengine wanapenda,
Sio wote wanaochukia.
sio wote wanachukia.
Kwenye kazi yako inakutanisha sana na watu. Ulishawahi kuingia kwenye, kuna mtu alikusha kupigia simu akamwambia bwana, mimi mke wangu anakuelewa, labda mimi ndugu yangu sijui anakuelewa, ambaye ni jinsia tofauti na wewe, mpaka yani najisikia vibaya. Ulishakumbana na comment?
Kujisikia vibaya sijawahi, lakini bana, mke wangu anakupenda sana, njoo pige naye picha. Bana, mke wangu huyo ongea naye. Bana, mwanangu anakupenda hivyo.
Okay. Nakupa option unisajilia hawa wachezaji kwenye nafasi zao.
Tunahitaji mchezaji mmoja tu, Joshua Mutale na Kibu Dennis. Mchezaji mmoja tu kwenye timu yako.
Sasa hiyo itakuwa ni timu ya cricket. Kama ni timu ya mpira maana yake lazima nichukue wote wawili hao.
Tuna viungo watatu hapa. Sajili mmoja, mmoja bench alafu mwingine aanze. Faisal Salum Abdullah Feitoto, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua.
Lete Faisal huyo.
Faisal anaanza. Benchi
Faisal tu anatosha.
Che Malone, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Mmoja tu ambaye utaenda naye popote kwenye mtoko wako.
Shemaloni hiyo.
Bwana, la mwisho kabisa, semaje? Wakati ambao unazungumza, kitu gani ambacho huu unakifikiria muda ambao unatunga slogan ama muda ambao unakwenda kutoa jina?
Huwa nawafikiria sana walaji, wasikilizaji watachukulia kitu gani. Kwa hiyo kuna wakati unazungumza lakini unafikiria hii itapokelewaje. Kwa hiyo wao ndo wanakufanya uendelee kuongea hivyo ama ubadilishe kuongea.
Okay, nilikwambia na mwisho, lakini kwa sababu ni la mwisho, ulishawahi kuangalia clip ambayo wewe umeizungumza afu ukasema da, huyu sio mimi wewe?
Ziko nyingi, ziko nyingi.
Ipi ambayo unaikumbuka sana? Ipi ambayo unaikumbuka sana?
Kwa mfano nilikuwa namzungumzia Mutale, hii very current. Ukaja mfano wa Kompas. Nikamfananisha Mutale na Kompas. Kwamba unajua kompasi inakuwa ina vitu vingi. Ina rula, sijui ina penseli, ina ufutio, ina bekari, sijui na nini na nini, na vitu kibao. Sasa na Joshua Mutale anacheza kulia, kushoto, nyuma ya mshambuliaji. Kwa naye Mutale ana vitu vingi. Sasa wakati namzungumzia Mutale, ghafla ikaja wazo la kompas. Nikaizungumzia kompas. Sasa baadaye nimekaa nika kompasi imekujaje?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana baba.
Una kitu cha kumwambia mwana Simba?
Mwaka wa furaha huu. Mwaka wa furaha. Kama kuna mwana Simba yote ana mashaka mashaka, niwaambie kama huu ni mwaka wetu wa kufurahi.
Sio? Bwana, shukrani.
Asante sana.